Maisha yako, we are destroying them right now. May fire, may fire, may fire ikashuke mahali ambapo hapo, moto ukashuke mahali pale. Tunachoma kila kitu ambacho ameshika chako. Iwapo ni nguo yako imeshikwa, tunaichoma right now. Fire, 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 fire ishuke mahali walipo. Hatutahangaika tena, hatutateseka tena, kwa sababu ya watu wamechukua vitu zetu, wameziweka, wanakaa nazo. Kama mimi, kuna mambo ambayo hivyo ndio watatangaza wakiona mambo ambayo atakuja kukuelezea vile vile atakutolea. Utakuwa na Jehova anakuongoza, ambaye unaniambia ni ya uongo na sitaki kuyasikia, kwa maana Jehova ndiye namtumainia. Mimi sitatumainia binadamu tena, sitapigia. Ni moto ambao tunaona kumbe ni wewe ambaye ulikuwa unasema ya kwamba sitaweza, lakini ukichipu hii leo, leo ikiwa ni tarehe 7, we are sealing it. We are sealing this date 7. Whatever that you have been praying for, wacha Jehova akaanze kuyashughulikia, yakashughulikiwe, yakashughulikiwe. 2026 hautaingia tena na mahangaiko, hautaingia tena na kilio. Right now naanza kurahisisha the year 2026, kwa maana isha happen kile ambacho tulitaka. 2026 we are ready. The year 2026 tunawatenganisha wasiingie tena kwenye maisha yetu. Iwapo ni wanaume wanaingia kwa maisha yako, answer. May God overturn it. May God overturn it. Tumesema 2026 ni mwaka wa ushuhuda. Tumesema ni ushuhuda ambao tutakuja na wao. 2026 ukianza ni ushuhuda. Kale ka biashara ambako umeinvest ndani, tule tu pesa ambazo umeweka pale ndani. 2026 ni mwaka wa ushuhuda, ni ushuhuda tunaenda kutoa. Yale mambo ambayo umejaribu kuinvest, umeweka mikakati chini, ukaandika, ukasema ya kwamba hizi mambo ndio nitazitenda mwaka huu. Lakini sasa ukichukua kalamu ukianza kumaka, unasema nilisema nitanunua pikipiki sijanunua, unaweka X. Unasema nilisema nitanunua gari na sijanunua, unaweka X. Unasema nilisema nitafanya kiki na hakuna kitu ambacho kimefanyika. Pale pale vile umeweka X, enda uweke tick sasa, enda uweke tick sasa, enda uweke tick sasa, useme lazima itafanyika, lazima itafanyika, kwa maana namtumaini Bwana na ni yeye ndiye mwokozi wa maisha yangu. Sitakuwa pale pale, sitahangaika tena, sitalia tena kwa sababu ya mambo madogo. Hiyo tunayakataa katika maisha yetu. Yale maneno ambayo tunasema yatendeke from today.